Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji wakialika klabu ya KMC ama Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Fahamu, katika kipindi cha kwanza dakika 4 tu Max Nzengeli Mpia Mbappe wa Kongo akaendelezea pale ambapo aliishia. Fahamu, Mbappe aliweza kuitanguliza klabu ya soka Yanga kwa kuweza kufunga bao safi, bao ambalo kwa upande mwingine limeweza kudumu na dakika zote 90 ambazo Yanga wameweza kucheza dhidi ya Kino Boys katika kipindi cha kwanza mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake Ahmed Arajiga, basi Young Africans walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Yanga Sports Club wakatengeneza mashambulizi ya hapa na pale ili kuweza kufunga, lakini kwa upande mwingine KMC waliweza kufunga milango na kuto kuiruhusu klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kupata bao lolote lile, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake, basi Young Africans wameweza kufanikiwa kuondoka na alama 3 katika mchezo mgumu ambao wameweza kucheza dhidi ya KMC. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, sasa Yanga wanakuwa wamecheza mechi tatu. Katika mechi tatu ambazo wamecheza, wameshinda mechi zote wakifunga magoli 4 wakiwa na alama 9. Young Africans kwa sasa wapo katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 9. Na ikumbukwe Yanga Sports Club kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri, na kituo kinachofuatia ni mechi ambayo inafuatia kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni mchezo ambao watakwenda kucheza tarehe 4 ya mwezi Oktoba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Young Africans bado kwa upande mwingine wanaendelea kucheza mechi za ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga ameweza kupata siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni nani anayestahili kuwa nyota wa mchezo. Je, ni Shadrack Boka? Je, ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, ama ni nani unampendekeza kuwa man of the match katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC? Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Kino Boys kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuondoka na alama 3 na kushinda bao 1-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi AHMED ALLY ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe mnyama Simba naye siku ya leo ameweza kucheza dhidi ya Dodoma Jiji na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na Simba kwa sasa wapo katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama zao 12. AHMED ALLY anasemaje? AHMED ALLY cha kwanza ameweza kumposti mchezaji Debora Fernandes Mavambo ambaye ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora mara baada ya mchezo wa Simba na Dodoma Jiji kumalizika. Kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: kazi yetu ni kushinda na kuchukua tuzo, akimaanisha kwamba Simba kwa sasa kazi yao ni moja tu, ni kushinda kisha kubeba tuzo za mchezaji bora. Lakini kupitia meneja habari na afisa mawasiliano wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, mara baada ya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0, yeye anasemaje? Anasema hivi: Alhamdulillah, tumepata pointi 3 nyingine kwa goli halali bila dhulma. Hapa Ali Kamwe akituma kijembe kizito kwamba wao wamepata goli lao halali na si dhulma, akimaanisha kwamba kuna klabu ambayo imepata goli kwa njia ya mkwaju wa penati yenye dhulma. Kwa hiyo hapa Ali Kamwe ametuma kijembe kizito ndani ya klabu ya soka Simba. Manara naye pia ameweza kutoa mtazamo wake mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kupata ushindi wa goli 1-0. Manara asema hivi: Alhamdulillah, tunazidi kuyeya na suni maji na mafuta yatajitenga insha Allah, akimaanisha kwamba Yanga Sports Club wanazidi kusogea kukusanya alama 3. Kwa hiyo anaamini kwamba siku si nyingi maji na mafuta yatajitenga, yani kwamba kuna timu ambayo itakwenda kukaa kileleni na nyingine zitakwenda kushuka kule kileleni.